Mheshimiwa Lissu, kwa heshima zote, nafahamu napenda sana tufanye kazi kwa haraka, lakini shughuli zetu zinaenda kwa kanuni, na nilipositisha shughuli za bunge letu niliwajulisheni kwamba itapendeza kama swala hili ambalo niliona kama linataka kuleta sintofahamu ya aina moja au nyingine, kwamba tulifikishe kwenye uongozi, kamati ya uongozi, na sote nadhani tukaona hiyo ndio njia nzuri, kwa sababu lazima tuendelee kuheshimu kanuni za bunge letu na ndiyo sheria za bunge hili tulizotunga sisi wenyewe. Ni kweli ulitaka kujua kwa nini nimefika na wote mmeingia, nimekaa kimya, nimetulia, hatujaanza kazi. Mimi kwa shughuli hii ni mwenyekiti, na mwenyekiti wa kikao, kama yapo mazito yanayotokana na uamuzi wa pamoja, lazima usubiri uletewe. Ndio nilikuwa nasubiri, sasa ndio nimeletewa. Baada ya kusema hayo, sasa natoa taarifa ya Spika. Waheshimiwa wabunge, leo Jumatano tarehe 27 Januari mwaka 2016, wakati wa kikao cha asubuhi, Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Wasanii na Michezo alitoa kauli za mawaziri inayohusu Shirika la Utangazaji la Taifa TBC kutorusha moja kwa moja vipindi vya vikao vya bunge kuanzia mkutano wa pili wa bunge. Baada ya mawasilisho hayo, Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe alisimama kwa kutumia kanuni ya 69 fasiri ya kwanza kutaka kutoa hoja ya kuahirisha mjadala wa hoja ya kujadili hotuba ya Rais iliyo mbele ya bunge tangu jana kwa majadiliano. Mwenyekiti alimtaka Mheshimiwa Zitto Kabwe asome fasili ya pili ya kanuni ya 69 ambayo inasomeka kama ifuatavyo, na nukuu: kama spika atakuwa na maoni kwamba kuwasilishwa kwa hoja hiyo ni kinyume cha uendeshaji bora wa shughuli za bunge, atakataa kuitoa hoja hiyo ili iamuliwe. Vinginevyo papo hapo atawahoji wabunge juu ya hoja hiyo kadri atakavyoona inafaa. Mwisho wa kunukuu. Baada ya fasiri hiyo ya 60, kanuni ya 69 fasiri ya pili kusomwa, mwenyekiti aliona kwamba hoja ya kuahirisha mjadala itakuwa ni kinyume cha uendeshaji bora wa shughuli za bunge, hivyo hakuitoa hoja hiyo iamuliwe na bunge. Msingi wa uamuzi huo wa mwenyekiti ni kanuni ya 52 fasiri ya pili ya kanuni za bunge ikisomwa pamoja na kanuni ya 53 ambayo inatamka kwamba baada ya spika kutoa wito huo, yaani hoja iliyotolewa, mtoa hoja aje mbele kuwasilisha hoja yake, tukio ambalo lilikuwa jana, mbunge yeyote binafsi hataruhusiwa kutoa hoja ya kuahirisha shughuli za bunge wala kuuliza swali. Mwisho wa kunukuu. Baada ya mjadala kuanza, mbunge yeyote Hataruhusiwa kutoa hoja ya kuahirisha shughuli za bunge. Hata hivyo, mwenyekiti alitoa ushauri kwa Mheshimiwa Zitto Kabwe kwamba uamuzi huo wa mwenyekiti haumzuii kuleta hoja ya kutaka kujadili maudhui ya kauli ya waziri kwa utaratibu wa kawaida. Hata hivyo, wakati mwenyekiti alipotaka kuendelea kuita wachangiaji wa hotuba ya rais, Mheshimiwa Halima Mdee alisimama na kudai kwamba kauli ya waziri inaingilia haki za bunge hili kwa mujibu wa kanuni ya 51. Jambo hili lilizua sintofahamu iliyosababisha mwenyekiti kusitisha shughuli za bunge ili kulifikisha suala hili kwenye kamati ya uongozi. Kamati ya uongozi imekutana chini ya mwenyekiti wake Mheshimiwa Spika wa bunge letu Mheshimiwa Job Ndugai, na baada ya kulijadili suala hili imeamua kama ifuatavyo. Kwanza, mwenyekiti wa bunge alikuwa sahihi katika uamuzi wa kukataa hoja ya kuahirisha mjadala wa hotuba ya rais ili kujadili kauli ya waziri. Pili, kwa mujibu wa kanuni ya 51 ya kanuni za bunge, hakuna haki yoyote ya bunge iliyovunjwa kwa mujibu wa sheria ya haki, kinga na madaraka ya bunge. Tatu, hoja iliyo mbele ya bunge ya hotuba ya rais, kamati ya uongozi inaagiza mjadala uendelee kama ulivyopangwa katika orodha ya shughuli za leo. Na mwisho, endapo kuna mbunge ambaye hataridhika na uamuzi huu, ni haki yake kutumia kanuni ya 5 fasili ya 4 ya kanuni za bunge ili kuwasilisha malalamiko yake kwa katibu wa bunge kwa mujibu wa kanuni hizi. Waheshimiwa wabunge, huo ndio uamuzi wa kamati ya uongozi wa bunge hili kuhusiana na swala hili. Katibu.
Hoja za serikali.
Mwongozo.
Hoja ya kujadili hotuba ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa
Mwongozo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mwongozo.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Lissu, naona kwa mujibu wa kanuni zetu unapaswa tu usimame kabla ya kuanza kuongea, ili katibu sasa ataniambia kuna tumruhusu mbunge amesimama, ndio utasema hicho unachokusudia kusema. Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kusema neno mwongozo ni moja ya namna ya kutaka attention ya kiti. Kwa hiyo sijakosea. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wangu unahusu uamuzi ambao umeutoa sasa hivi. Kwa maneno yako Mheshimiwa Mwenyekiti, umesema kwamba huu ni uamuzi wa kamati ya uongozi, sio uamuzi wa mwenyekiti, sio uamuzi wa spika. Sasa naomba mwongozo wako. Ni sahihi kwa mambo ambayo Yanatakiwa yatolewe uamuzi na spika au yatolewe uamuzi na mwenyekiti yeyote ambaye anakuwa amekalia hicho kiti. Ni sahihi kwa mujibu wa kanuni hizi kwa mwenyekiti kutotimiza wajibu wake, kutekeleza mamlaka yake, badala yake kuyapeleka masuala hayo yakajadiliwe na kamati ya uongozi. Hilo la kwanza. La pili, tangu lini Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya uongozi inafanya maamuzi yanayohusiana na kanuni za bunge? Nilifikiri bunge hili lina kamati ya kanuni kwa masuala yote yanayohusu tafsiri ya kanuni. Sio masuala ambayo yanatakiwa yapelekwe kwenye kamati ya uongozi, yanatakiwa yapelekwe kwenye kamati ya kanuni. Kwa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wewe ku abdicate mamlaka ya kiti chako ni sahihi, na kama ni sahihi kwa kamati ya uongozi kuingilia masuala ya tafsiri ya kanuni ambayo sio jimbo lake kabisa.
Mheshimiwa Lissu, Tundu Lissu, napenda nitoe mwongozo ufuatao. Tafsiri ya neno mwenyekiti, tafsiri ya neno spika, katibu au naibu spika zimo kwenye kanuni, na tafsiri ya mwenyekiti ni kama inavyosomeka kwenye kanuni. Ni mbunge aliyechaguliwa kuongoza shughuli za bunge, na pia lina maana ya spika, naibu spika, mbunge mwingine anapokuwa anaongoza kamati za bunge zima, kamati ya matumizi, kamati ya mipango, na vile vile inajumuisha mbunge yeyote anayeongoza kamati ya kudumu, kamati ndogo ya kamati ya kudumu, kamati teule au mkutano wa uchaguzi wa spika. Mtiririko huu ndio unajenga mamlaka ya mwenyekiti au wenyeviti, presiding officers, ambao ni wasaidizi wa spika na naibu spika. Wanaongozwa na nini? Kanuni za bunge. Kwa mila na desturi za bunge letu, pale ambapo kuna hoja ambayo inahitaji maamuzi ya pamoja, kanuni hizi zinatoa fursa kwa kamati ya uongozi ikiongozwa na spika mwenyewe, na kama spika yupo, naibu spika, kuweza kulifanya hilo lililofikishwa mbele yake, ikiwepo swala hili la uamuzi wa mwenyekiti. Na ndio maana kamati ya uongozi imesema katika uamuzi wake, mbunge yeyote ambaye hataridhika na uamuzi huu atumie kanuni hizi hizi, kanuni ya 5 fasili ya 4, ambayo inasema mbunge yeyote ambaye hataridhika na uamuzi wa spika anaweza kuwasilisha sababu za kutoridhika kwake kwa katibu wa bunge ambaye atawasilisha malalamiko hayo kwa kamati husika, kwa spika. Sasa mimi ni mwenyekiti, niliangalia hali ilivyokuwa inaenda, busara ya kawaida ikanituma tulifikishe swala hili, na uamuzi wangu ulikuwa ni kwamba nimeitafakari hoja ya Mheshimiwa Zitto Kabwe, nikasema haitakuwa matumizi mazuri ya wala uendeshaji bora wa shughuli za bunge. Ndio niliishia hapo, na nilivyoona mimi hata Mheshimiwa Kabwe niliposema kwamba hiyo haimzuii yeye kuleta hoja kwa utaratibu wa kawaida kupitia kanuni hizi utakaomwezesha Yeye kuileta hoja hii humu bungeni. Na kusema kweli, mimi napenda wote, I mean, hakuna mwenye monopoly ya knowledge. Mimi wanaambia niko very open, tusome kanuni hizi. Hey. Ukiangalia majukumu ya kamati ya uongozi, maana ndio tulikoenda huko. Naomba waheshimiwa wabunge ambao mna kanuni za bunge mwende ukurasa wa 132. Kamati ya uongozi itakuwa na wajumbe wametajwa hapo. Katibu atakuwa katibu wa kamati, katibu wa bunge atakuwa. Tatu, majukumu ya kamati ya uongozi yatakuwa ni kujadili na kumshauri spika kuhusu mambo yote yanayohusu uendeshaji bora wa shughuli za bunge na utaratibu wa kurahisisha maendeleo ya shughuli za bunge au kamati yoyote. Haya ndiyo madaraka ambayo tumeipatia kamati ya uongozi. Kwa hiyo mwenyekiti hajafanya kituko au kiroja chochote katika kulifikisha swala hili mbele ya kamati ya bunge. Baada ya kusema hayo, sasa tunaendelea na hoja yetu ili mjadala huu wa hotuba ya rais uendelee, tukianza na wachangiaji ambao wapo kwenye orodha ya wachangiaji. Niliwasoma, sasa nitarudia kwa sababu tunao, nitawasema sita wa mwanzo. Mheshimiwa Innocent Lugha Bashe.